Akitaka kuidestroy, akiamka asubuhi, cha kwanza lazima atafute taarifa yoyote au anything ambacho kitakuja kwenye maisha yako na kitaondoa joy. Kikishaondoa joy au kikishaondoa ile calmness ambayo ndio peace unayozungumza, hali yako ya kuamini inashindwa. Maanake unajikuta hauwezi kuamini tena, kwa sababu unaanza kupambana na mazingira ya utu wako wa ndani na overthinking nyingi. Yaani maanake unaanza kuwa unajikuta tena ufikirii, bali unafikiria beyond fikra zako. Mara mwisho nilikuwa nilifundisha imani. Naamini watu wengi mmepata ufahamu mpya kwa kuwasaidia kwenye maisha yenu. Maybe mnaweza mkasoma mkafuatilia zaidi zaidi kwenye YouTube. Sikilizeni ile neno and you'll never kabisa, and it will never going to happen kwamba kuna siku ukasema umekata tamaa. Ukijenga imani kwa Mungu unajengwa ndani yake. Ukijenga imani kwenye vitu vikianguka, mnaanguka wewe na vitu vyako. Kwa the best way ni kujenga imani ndani ya Kristo, na usikubali kujenga imani kwenye vitu unavyovifanya, kwa sababu vyenyewe pia vinahitaji imani yako ili viende, ambayo imani ambayo chanzo chake ni Kristo au chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kwa kuna wakati mwingine imani yako ina thamani kubwa sana kuliko mambo mengi unayoyafanya hapa duniani. Siku ya leo tunaendelea na somo letu la mambo ya kudili na depression na stress, na lengo letu hatufundishi watu wenye stress, hatufundishi watu wenye depression, tunawafundisha watu ambao hawajui kwamba devil ana njia nyingi sana za kuharibu maisha yako, na moja ya kitu shetani anaweza kutumia ni kutumia kukudepress au kukupa stress kwenye maisha, na akaweza akakutoa kwenye uwepo wa Mungu, na ni kitu alikuwa akifanya kwa watu wengi mara kwa mara. Watu wengi sana wanasema wanampenda Mungu, lakini hawatunzi au hawalindi mioyo yao. Leo nataka nizungumze kidogo pia, afu next week tutamaliza na mfungo wa maombi siku hiyo tu. Right? Kuna operation nataka tufanye ya mioyo hiyo siku. Kwa hiyo Mungu akitupa neema tutaweza kufanya pia online service siku ya Jumamosi jioni, ili kusisitiza kwa nini tunatakiwa tuombe hayo maombi. Kuna maombi tunataka tufanye kwa ajili ya future na kwa ajili ya sasa. Lengo letu ni kuprotect mioyo yetu isijikute inatembea kwenye stress au iko depressed, lakini we are not aware kwamba kinachoendelea kwenye maisha yako ni depression na sio tu matatizo unayoyapitia. Ukisoma kitabu kile cha Warumi 15 mstari wa 13, Warumi 15:13 inasema, basi Mungu wa tumaini awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. When you read, ukisoma ile andiko, cha kwanza utachokiona, Biblia, Paulo anajaribu kuambia kwamba Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha, awajaze ninyi furaha. Na hakusema tu furaha, amesema awajaze ninyi furaha yote. Sema furaha yote. Yaani manake kwenye Biblia ya Kiingereza amesema joy, hakusema happiness. Maana katika ulimwengu wa roho we are not happy, we are joyful. Let me tell you, We are happy when tulichokiomba tumekipata, but happiness huwa haidumu. Kinachodumu ni joy. Kinachodumu ni furaha ambayo imezaliwa kwenye mahusiano yako na Mungu. Happiness can come, happiness can go. Happiness inaweza ikaja ukiona chakula ukiwa na njaa, but ukishashiba haipo. Happiness inapatikana kwenye vitu, but joy come from the Lord. Kwa anasema kwamba Mungu awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Yaani maana anajaribu kukwambia katika process ya kuamini, unaona chuamini, usimiss joy. Sisi unanielewa ninachokisema tu hapo Bwana. Maana anajaribu kusema standard ya imani ya Mkristo na inategemea na hali anayosikia ndani ya moyo wake. Kwa kama moyo wake kuna furaha na amani, maanake huyo mtu bado anatembea katika imani. Nimejaribu kurudisha nyuma hilo andiko, kama unaofahamu unaweza kunielewa ninachokisema. Maanake Paulo anajaribu kusema imani haiwezi kuwa na nguvu pasipo kuwepo na joy, pasipo kuwepo na amani. Maanake amani na joy vikiwepo, maanake imani yako ndo inakuwa very strong. Sasa Wakristo wengi wanasoma maandiko kwa sababu wewe umezoea kusoma maandiko kwenda mbele, lakini lazima ufahamu, rudi nyuma, ufahamu kwa nini alisema hicho kitu alikisema. Kwa sababu hakukusema tu kwa sababu alikuwa anaongea, alisema kwa sababu kulikuwa kuna shida kwenye ile eneo ambayo watu wengi walikuwa hawana furaha yote na amani katika kuamini kwao. Na akasema hivi, so that your hope will continue to grow by the power of the Holy Spirit. Amplified Bible inasema ili Roho Mtakatifu, ili hope izidi overflow through Holy Ghost. Yaani maana yake ni kwamba anasema through the experience of your faith, anasema that your power of the Holy Spirit may abound and be overflowing, bubbling over with hope. Hivi wangapi wameelewa andiko? Wangapi wameelewa? Amesema hivi kwa Kiswahili kizuri kwenye Amplified Bible akasema the power of the Holy Spirit may abound and be overflowing, bubbling, right? Over with hope. Maanake pia anatutambulisha kwamba even the Holy Spirit can never overflow au in your spirit au in your heart kama hakuna joy na kama hakuna peace. Mara nyingi sana ukiwakuta Wakristo wengi wanamtafuta sana kumjua Mungu, wanatafuta sana kukua kwa Mungu, lakini mioyo yao ipo kwenye kila kitu. Sasa unafahamu, tukizungumza function za Roho Mtakatifu, function za furaha, function za imani, function za utulivu, watu wengi wanasema amani, anaomba amani. Akiomba amani ajui kwa nini anaomba amani. Akiomba Mungu ampe furaha ajui kwa nini anampa furaha. Sasa moja ya vitu vikubwa ni kwamba moyo wako una namna ulivyotengenezwa, watu wa Bwana, na kuna the way una function na una function kama kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani yako vimekaa sawa sawa. Na nyinyi mnafahamu, huwezi kuona una imani strong au una hope ambayo iko strong. Nikisema hope ni ile hali ya kutamani au kutamani kuona kuna kitu kinakutokea mbele. Ni ile power ya kuamini kwamba kuna kitu kinatokea kesho. Hiyo ni hope. Maana yake hope inakwambia usisimame hapa, endelea mbele. Maana ile ni hope. Hope inazaliwa na mtu anayeamini. Kwa ukiamini siku zote, hope inasimama kwenye nafasi yake. Ndio maana Biblia inasema kuna upendo, There is a love, hope and faith, but the greatest of all is what? Love. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho kuna imani. Ukishaamini, matokeo ya kuamini ni kuwa na hope. Kwa lugha nyingine ni kuishi maisha ya kuwa na tumaini. Tumaini kwa lugha nyepesi manake ni kutokusimama sehemu moja kwa sababu kuna situations zinakusumbua. Manake kuna situations zikikusumbua, ile hope inachokufanya ni kupush yourself kwenda mbele, kwa sababu mbele kuna thamani, kuna ujui nini kitatokea mbele kuliko hapo ulipo wakati huo. Kwa hiyo moyo wako haukubali kukaa sehemu moja au kung'ang'aniwa sehemu moja, kwa sababu unaamini kwamba kuna kitu kipya kinakuja mbele. Kwa lugha nyingine, moyo wako hauwezi kusimama kwenye eneo moja kwa sababu ya hope. Sasa in your spirit, if you have faith but you don't have joy, you don't have peace, kwa lugha nyingine unakuwa frustrated. Unakuwa ni mtu ambaye kwa lugha ya mtaani anasema amevurugwa, au kwa lugha nyingine amechanganyikiwa. Ukitaka kufahamu moyo wako una imani, cha kwanza unaenda kanisani, unaomba asubuhi, kwa sababu kuna imani mbalimbali. Kuna imani za kukusaidia uamke asubuhi uombe, unaamini Mungu yupo, inabidi uombe. Alafu kuna imani zinakuwa zenyewe sio zinakusaidia kuomba, zenyewe zinapambana na kila mazingira. Wakristo wengi hawana imani hizo kwa sababu imani zao hazikui mpaka kuweza kupambana na vitu vizito ambavyo vinaweza vikatokea. Nikikwambia kuza imani yako, sikwambii kuza imani yako kwa sababu nategemea uwe na hela nyingi siku moja. Nakwambia kuza imani yako ili chochote kitachokuja kuchukua hela zako au what you have au imani yako isipate hiyo power. Maana ikikute tayari kuna ngao ya imani ambayo haipigwi na chochote, watu wa Bwana. Sasa katika ulimwengu wa roho, devil akitaka kukudestroy imani yako, cha kwanza atagusa your peace. Cha kwanza atagusa furaha. Kwa kwenye mazingira yote ambayo kuna furaha na peace au amani yako, amani ni ile hali ya kukaa kwenye calmness, utulivu, watu wa Bwana. Kwa sababu amani ndio ule utulivu unaosikia ndani. Amani sio furaha. Furaha inapatikana kama kuna utulivu, kwa sababu inabidi kuwepo na utulivu kwanza. Ndio maana Yesu akasema amani yangu niwapeni mimi, si kama ulimwengu atoavyo, bali jifanyeni, jitieni moyo, kwa sababu nilifanya nini? Nilishinda ulimwengu. Sasa katika ulimwengu wa roho amani ikishakuja ndani, kwa sababu ukishampokea Yesu Kristo, the only thing unachokipokea ni peace, calmness, assurance ndani yako. Then the joy inaanza kutengenezwa kutokana na mahusiano yako na Mungu na namna unavyotembea na neno la Kristo. Sasa imani yako, devil akitaka kuidestroy, akiamka asubuhi, cha kwanza lazima atafute taarifa yoyote au anything ambacho kitakuja kwenye maisha yako na kitaondoa joy. Kikishaondoa joy au kikishaondoa ile calmness ambayo ndio peace unayozungumza, hali yako ya kuamini inashindwa. Maanake unajikuta hauwezi kuamini tena, kwa sababu unaanza kupambana na mazingira ya utu wako wa ndani na overthinking nyingi. Yaani maanake unaanza kuwa unajikuta tena ufikirii, bali unafikiria beyond fikra zako. Ukisoma Yohana 10:10, Biblia inasema mwivi aje ila afanye nini? Aibe, achinje, aharibu. Asema nami nilikuja mwe na uzima, kisha mwe nao tele. Sasa tukiwafundisha watu vitu kama hivi, ni sasa na mtu ambaye umeamka asubuhi ukafungua sehemu ya oil kwenye gari yako ukaweka maji, alafu unalalamika gari haiwaki. Sio mnanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Ukiwa na gari si unafahamu mlio wa engine ya gari yako. Ukianza tu kumisbehave unagundua hakuna tranquility kwenye hii gari.
Hakuna utulivu kwenye engine. Engine ina misbehave. Kwa unajua kuna shida ndani. Imagine, wangapi wanafahamu engine mountain? Ni kitu kadogo. Si virabaraba vile. Vichuma vyenye raba ndani. Sasa maybe wanaume wanaweza kuwa wanafahamu, wanawake wanaweza wasifahamu. Sasa tranquility, sema tranquility. The peaceness ya gari, calmness ya ile engine. Ni ile nini zile? Engine mountain. Ikikatika hata moja tu, you'll notice gari yako haina utulivu. Kumbe ni karaba kamoja tu kamekatika, na ambacho huwezi kutegemea kama kina maana, but utulivu unaisha completely kwenye hiyo gari. Ikikatika ya pili sasa, most of the car nazo tatu mpaka nne. Maana yake ni gari mpya lakini haina utulivu. Shida sio engine. Engine inafanya kazi, but engine inahitaji utulivu wa amani, which means engine mountains ndio zinaifanya your car inakuwa na amani. Maana yake unaiwasha gari, unaisikia engine ikinguruma pasipo kitu kingine chochote kunguruma. Are we together? Sasa moyo wako ndio tunaozungumzia, ni sawa na engine ya gari, ambayo kazi ya shetani ni kuja kudili na engine mountains. Sasa engine mountain kwa Kiswahili sijui. Sasa si vibebesho vya engine mimi sifahamu. But wewe unaweza ukatafuta au ukagoogle. Maana siku nasikia kuna AI mpaka Kiswahili. Sasa kama engine ya gari yako, kwa driver mzuri siku zote akiwasha gari anasikilizia mlio wa engine. Are we together? Kwa driver ambaye sio driver anawasha tu anaondoka. Shuhuda ile anachosema watu wa Bwana. Sasa katika ulimwengu wa roho ukiamka asubuhi, cha kwanza huwa unaangalia utulivu wa ndani yako. Kwa mtu ambaye yuko sensitive enough, cha kwanza when you wake up unaangalia utulivu wa utu wako wa ndani. Before hujaanza kufanya mambo yote kwenye hii dunia, unaangalia kwanza everything iko sawa sawa. Amani iko umeicheck. Joy umeicheck. Imani ipo. Hope ipo. Then hapo unaweza ukaamka ukaendelea vitu vingine. Sasa katika ulimwengu wa roho, devil huwa ana tabia ya watu wengi wakisikia shetani ni mwizi, wengi wanafikiria shetani anakuja kwenye biashara kuchukua hela kwenye draw. You know these people wa masuala ya imani na mambo ya yanaitwa nini? Chuma ulete sijui. Wanafikiria devil can come. Devil, shetani ni spirit. Spirit haihold kitu. Narudia tena. Kila roho duniani inahitaji mwili. Kila roho duniani inahitaji a body ambayo itamsaidia kufulfill mambo yake ya rohoni. Kwa maana yake roho, unaposikia devil ni mwizi, haimaanishi kwamba devil can come na kuondoa usingizi wako, bali anajua namna ya kuondoa usingizi kwa kudili na moyo wako. How? According to masuala ya Bible au neno la Mungu, kulala usingizi ni amani, ni level ya kiwango cha amani. Are we together? Ogopa mtu ambaye ana amani na analala usingizi. Huyu mtu anakumwogopa. Fear. Yaani umegombana na mtu afu akalala usingizi na anakoroma. Wewe mwenyewe unaogopa. Sasa katika ulimwengu wa kawaida kabisa, how come una amani afu umelala? Kwa sababu ukilala una amani, umemruhusu shetani usiku kuja kukupigisha Mark time. Ndio utaota mara umekimbizwa na nyoka, mara sijui umepanda mlima unaanguka, mara sijui kuna shimo refu unatumbukia. Hiyo ni dalili kabisa ulilala vibaya moyo wako. Na mtu wa namna hii akilala, watu wa namna hii akiamka asubuhi ukimkuta kazini pia amelala, hawapo active kabisa. If you meet such people, umekutana nao, ni dalili kabisa ufahamu wake haupumziki, which means moyo wake hauna utulivu. Kwa mtu huyu analala but apumzike. Mnakumbuka story ya kina Petro na Yohana? Yesu aliwaambia baada ya kumaliza ile maombi Getsemane, aliwaambia sasa, hakuwaambia mnaweza mkalala, akamwambia sasa mnaweza kupumzika. Mara ya kwanza aliwaambia ombeni msiingie majaribuni, anawaambia msilale. Alipomaliza maombi, alipokuja mara ya tatu akawaambia sasa you can rest. Soma ile maandiko, hakuambia mnaweza mlaleni, aliwaambia now you can rest. Devil is a devil according to Yohana 10:10. Devil ni mwizi. Na unafahamu most of Wakristo wengi kwenye stress wakifikiria wanapambana na nguvu za giza, kumbe wanapambana na matatizo ambayo kwenye moyo wao. Mioyo imeharibiwa na information ambazo ni very wrong, mafundisho ambayo ni sio sahihi kabisa kwa ajili ya kanisa la Bwana. Wameharibiwa na information ambazo na failure nyingi ambazo zinatembea kwenye utu wao ndani. Kwa lugha Biblia inaziita strongholds, maana yake ngome kwa Kiswahili. Maana yake zile ngome hauwezi kuzivunja hata ufanyaje. Kila ukijaribu kuzivunja zina rise, zinainuka tena. Kila ukijaribu kuzivunja zinainuka tena. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho huyu mtu ndani yake ameshaathiriwa kweli kweli, na moyo wake shetani anaweza akaingia akafanya kila kitu akaondoka. Nikikuuliza hapa, kwa nini unaishi kwenye stress so many times au unakuwa depressed so many times? Ni uongo wa shetani kwamba kukosa kazi unapaswa kuwa depressed. Ni uongo wa shetani kutokufanikiwa unapaswa kuwa depressed. Kwa sababu according to the Bible, Biblia inatufundisha kwamba kila unachopitia ni mtaji wa kuongeza imani. Na akasema Mungu hawezi akaruhusu kajaribiwa zaidi ya unavyoweza, na kwa sababu atafanya mlango wa kutokea. Kwa sio kweli kwamba moyo wako Mungu hana njia ya kuusaidia. Inamaanisha kama moyo wako bado unamlingana Bwana, kuna namna moyo wako unaweza ukatoka kwenye kila mazingira. Are we together? Sasa ukishapoteza peace, ukishapoteza joy, kwa sababu hiyo ndo silaha pekee za kukusaidia kusurvive katika ulimwengu wa roho. Yaani maana yake kuwa na power katika ulimwengu wa roho. Sasa devil anachokifanya siku zote ni ku make sure nafsi yako inainama, kama unainama kila wakati. Maana yake ndio maana unakutana na Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 42 mstari wa 11, anasema nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu? Nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu na kufadhaika ndani yangu? Mtumainie Bwana, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Kwa maana yake Daudi anachomaanisha afya ya uso wake ni moyo ulioinuka. Are we together? Sio serum. Are we together? Mambo jina yako sio serum. Kama aelewe mwache tu. Sasa sijasema usipake. Sio sunscreen. Maana Daudi anajaribu kukuonyesha hali ya moyo wake au afya ya moyo wake na uso wake kung'aa ni moyo wake kuinuka. Sasa moyo ukishalala chini, Na unajua devil anachokifanya ni na nyinyi mnanielewa sana. Sema na namna ambapo watu wengi hamfahamu kwamba shetani anadili na wewe kila siku. Imagine you run a business or una run office, una run kitu kibaya. Kuna information nyingi zinapita kwako. A lot of information nyingi, huyu anasema huyu sijui ame taarifa huyu, mara sijui kuna kitu kimechelewa huku, mara kuna mteja amekasirika. Yaani imagine taarifa zote zinazokuja zile zote unaziona wewe. Wewe unaweza kuona ni taarifa, but devil huwa hazichukulii kama taarifa. Akishazijua tu zinaweza zikakuchanganya. Lazima anayetumiwa akupe taarifa. Haiwezi kufika kama ni taarifa. Lazima itaongezewa na vitu vingine ndani. Na ukija kushangaa una panic, unaweza ukazimia. Alafu ukija kushtuka upande wa pili hakuna hata chochote cha maana, watu wa Bwana. But devil he knows the way ya kuondoa kwenye reli hiyo siku na karibu siku yako, na ukaamka asubuhi ukajikuta siku imeisha kwa taarifa moja tu, you are done. Si unanielewa ninachokisema? Devil can steal vitu ambavyo vinarani maisha yako, but devil can never steal your life. Hana mamlaka. Nisikilizeni watu wa Bwana, si ni wafundishaji mnaelewa. Shetani, unajua shetani mmempa sana nguvu kubwa, ndio maana naye anajifeel ni shetani. Miaka ya nyuma alikuwa anajiona tu kwa kawaida, ila siku hizi amejikuta na hata kutembea kwake kumebadilika. Are we together? Sasa imagine, nilikuwa nasikia radio siku moja, I think last week, kuna mtumishi akachukua andiko moja hivi akaanza kulitafsiri na nikaelewa sasa. Yaani imagine andiko hata alimaanisha anachokisema, lakini akishasema Mungu atawashupiga maadui zako, ndio somo la siku ya siku hiyo, Bwana ataadui na maadui zako. Sasa imagine Mungu anayetufundisha kufanikiwa kwenye hii dunia, alafu kanisani tunafundishwa kupigana na maadui unknown, kwa sababu we don't know them, we don't know what we are fighting with. Mtu ambaye anachukia tu usifanikiwe ni adui. Tangu lini mtu anachukia usifanikiwe akawa adui yako? Kwa sababu people have jealous, different kind of jealous. Huyo hawezi kuwa enemy, huyo ana matatizo ya moyo. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Huwezi kumfight a jealous man. Mtu tayari ana wivu na hata mwenyewe ni victim. Naomba nirudie tena. Huyo mtu mwenyewe ni victim wa hiyo situation. Maybe angetamani hata siku moja asisikie wivu. Alafu ghafla wewe umemchukua kama adui na umemlabel pale, this person is my enemy from today. Devil ata make sure, kwa sababu umemchukua kama enemy, ata make sure kila taarifa ambazo unazihitaji kutoka kwa adui yako ambao umemchukua kama adui zitakufuata kila unapoenda, kwa sababu anajua kila utaposikiliza moyo wako utainama. Devil ana kitu, kuna hizi zinaitwa spirits, roho za utambuzi. Unafahamu kazi yake zinafanyaje? Zinafanya kazi na kila mtu ambaye hajakaa sawa sawa na Mungu. Zenyewe zinatambua madhaifu ya watu, alafu zinaangalia namna ya kudili nayo madhaifu kwa kutafuta wenye madhaifu ambao watasababisha hiyo udhaifu wako uwe weak zaidi. Kwa hiyo akigundua una udhaifu fulani, kuna mtu mmoja atakutafuta from nowhere, na huyo mtu atakuwa close na wewe, na he will come and destroy. Ndio maana tunapofundisha masuala ya imani, watu wa Bwana, nisikilizeni, kwa sababu ukishakuwa na mtu ambaye ni you are sensitive enough to understand, sometimes ukigundua kuna taarifa zinaanza kugusa amani, unamuona devil, huyu ni shetani. Sasa huwezi kumuona shetani kwa macho hivi, never. Unagundua kuna taarifa hii nikianza kuisikia naanza kusikia amani yangu inaanza kuwa kwenye matatizo. I know hii taarifa chanzo chake ni shetani. You're not hearing me. Kwa maana yake immediately you pay attention, naomba ishie hapo. Hamjanielewa nilichokisema, watu wa Bwana. Why? Watu wanamtafuta shetani kwenye kumpiga. Devil muone huko wewe. Niliwahi kuambia Devil anaishi kwenye ulimwengu wa roho, wewe unaishi sehemu mbili. Unaishi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, alafu kwenye ulimwengu wa roho unakaa dakika 2 unaondoka. Yeye ndo amedoea huko, hiyo ndo nyumbani kwake. Anajua namna moyo wako unavyooperate, anajua wanadamu wameumbwaje. He knows everything. Kwa sababu anajua namna, yani anafanya research kwenye ulimwengu wa roho kujua what is what. Alafu kuna mtu mmoja yuko mwilini masaa 12, anaingia kuomba nusu saa, anaingia neno la Mungu dakika 10, alafu anasema mimi I'm very powerful. Nisikilize watu wa Bwana. Ndio maana tunapokufundisha ni kupanua ufahamu wako, kufahamu unapaswa kuoperate kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa ofisini kwako unafanya kazi zako, bado still unaoperate kwenye ulimwengu wa roho. Usirudi mwilini kwenye kazini kwako, then baadaye wakati wa maombi unarudi rohoni. I'm telling you, kila siku utakuwa ni mtu ambaye anapitia challenge ambazo hajawahi kukutana nazo. Atagundua kuna vitu haviendi sawa sawa, sio kwa sababu haombi au hafanyi vitu haombewi, ni kwa sababu moyo wake huwa kuna saa unaondoka kwa Bwana. Anasema niko kazini. Kwa kazini paswi kuhama kwa Bwana, unapaswa kufanya through God. Kuna mtu anasema mimi sijui. Wewe sikiliza, utajua. How? Kwani amani alikupa ni nani? Joy alikupa ni nani? Hivyo vikianza kulengwa, maana yake shetani ameanza kukuondoa kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize. Righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. That's the kingdom of God. Maana yake ni kwamba the kingdom of God ina settle in a human being when there is righteousness, when there is joy, and when there is peace. Ndio unagundua ufalme umesettle hapo. Sasa devil akifahamu kwamba you are dealing with a lot of problems, na we ni mtu ambaye moyo wako unakuwa wicked kwa jambo fulani, kwa sababu kila mtu unayemwona hapa devil anajua namna ya kukuweak.